Kwa jina naitwa Jacqueline Boaz, ni meneja wa Tulia Trust. Leo tuko uwanja wa mpira wa Sokoine, tumekuja kukabidhi ndoo 20 kwa uongozi wa uwanja kwa ajili ya kusisitiza au na sisi kuunga mkono jitihada ambazo zimetolewa na serikali kwa ajili ya watu wa mikusanyiko, kwa tuendelee kuchukua tahadhari juu ya kunawa mikono yetu kwa maji salama na tiririka. Kwa kama Tulia Trust tunakabidhi ndoo 20 pamoja na vitakasa mikono ambao ni sabuni 24, pisi 24 kwa uongozi wa uwanja, kwamba endapo watakuwa na michezo yoyote ambayo inaanza ambayo inafunguliwa sasa hivi au inaendelea, basi wakumbuke kuweka ndoo hizi na maji safi ili watu waendelee kunawa mikono, kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu wa corona au COVID-19. Lakini sambamba na Tulia Trust tunawashukuru ndugu zetu wa Statika ambao wametuwezesha kupata sabuni hizi kuja kukabidhi eneo hili. Tunawashukuru sana na tunawaomba kwamba tuendelee kushirikiana katika shughuli za kijamii, hasa tunapoenda kuendelea kutoa misaada mbalimbali kwa jamii au kuwakumbusha jamii namna ya kuchukua tahadhari kwa ajili ya ugonjwa huu ambao ulikuwa mlipuko, lakini kwa nchi yetu ya Tanzania tunaamini Mungu ametuponya na sasa tuko salama. Asante.
Naitwa Mwalimu Lucas Kubaja, katibu wa Mrefa. Kwa niaba ya Chama cha Mpira wa Miguu mkoa wa Mbeya, nachukua nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa ufadhili huu kutoka Tulia Trust. Sisi baada michezo hii kusimama kwa muda mrefu na serikali kuirejesha, wakati huu tumepata maagizo kutoka mbalimbali kutoka kwa shirikisho letu la mpira wa miguu Tanzania TFF, kupitia maelekezo mengine kupitia Wizara ya Afya pamoja na ile ya michezo. Moja ya miongozo ambayo imetolewa kurejesha michezo yetu hii ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na vitakasa mikono pamoja na ndoo kama hivi tunazoziona kwa ajili ya maji tiririka pamoja na sabuni. Hii ni moja ya masharti katika viwanja vyote nchini Tanzania wakati ligi kuu inarudi. Kwa hiyo sisi leo kupata ufadhili huu, ndoo hizi karibu 20 hapa tunaziona mbele yetu, kwa kweli sisi tunafarijika, tunaamini kwamba bado tuko pamoja na serikali yetu kuhakikisha kwamba katika kampeni hii kutokomeza ugonjwa huu wa corona au COVID-19. Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu za dhati. Leo tulikuwa tuna semina kwa ajili ya msisitizo huu kuhakikisha kwamba viwanja hivi vinakuwa salama. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwakaribisha wananchi wa Mbeya kwamba michezo yetu ya ligi imerejea. Sisi tutakuwa na mchezo hapa kuanzia tarehe 20 mwezi huu ambapo timu yetu ya Mbeya City itakuwa dhidi ya Alliance. Kwa hiyo wananchi wakaribia sana katika viwanja vyetu, viko salama kabisa kama mnavyoona. Watapata hizi huduma zote kuhakikisha kwamba michezo hii inaanza salama na inamalizika salama.
Kwa jina naitwa Modestus Mwaluka, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya au katibu wa CCM mkoa wa Mbeya, navipokea vifaa hivi, nimefurahi sana kwa sababu hali hii inatupa moyo hata sisi kwamba kumbe kuna wenzetu ambao wanaweza kutusaidia. Kwa hiyo nashukuru sana Tulia Trust kutuletea vifaa hivi mbele yetu, na leo nazipokea hapa kwa niaba ya mkoa. Asante sana mama, uendelee na moyo huu ili hata kwingine pia, lakini usitunyime tukile sehemu nyingine. Kisha mama tunataka kitu kingine hapa, basi utusaidie tena. Maana mechi hizi ni mfululizo kama mechi 10 hivi. Sasa hizi sabuni ni ndogo hizi. Tukiomba basi tusaidie tena sabuni, lakini ndio zitatosha. Tunakushukuru sana, asante sana.
Jina naitwa Moshi Selemani, mimi ni mwenyekiti wa Isanga Rangers na mdau wa soka mkoa wa Mbeya. Nashukuru sana kwa Mheshimiwa Tulia kwa kutukumbuka katika kukomesha ugonjwa wa COVID-19. Kwa kweli hili ni janga la kitaifa. Naomba leo amejitolea Tulia, ametoa hizi ndoo pamoja na sabuni, lakini kama kuna wengine wanaguswa kuja kutoa mchango wao, nafikiri milango iko wazi, uwanja ni mkubwa. Tunashukuru kwa hivi vifaa vitatusaidia, lakini kama mtu anaweza akatoa ili kila kimoja kikawepo kwenye ngazi moja moja, itakuwa ni jambo jema zaidi. Kwa hiyo nampongeza sana mheshimiwa, naipongeza serikali iliyopo madarakani kwa kujali wananchi wake, hasa kwenye taasisi hii ya michezo. Nampongeza, kama kuna mwingine tunamkaribisha. Asante.
Naitwa Sadiki Jumbe, katibu wa Chama cha Waamuzi mkoa wa Mbeya. Nachukua fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Tulia kwa jitihada zake hizi alizozifanya kuzileta ndoo pamoja na vitakasa mikono kwa ajili ya janga hili la corona ambalo linaikabili nchi na dunia kwa sasa hivi. Na chukua fursa hii narudia kumpongeza sana kwa sababu najua ndoo hizi uwanja michezo imeanza. Kwa hiyo waamuzi wetu watakapokuja sasa watakuwa katika sehemu salama, kwani watapata nafasi ya kunawa mikono ili kujikinga na janga hili.
Nichukue rai hii tu kuambia washabiki sasa ndo vifaa vimepatikana. Kwa hiyo tunapokuja mpirani kwenye ligi kuu, hususan kwenye mechi inayoanza kesho kutwa Mbeya City na Alliance na Simba na Mbeya City na Simba na Prisons, basi wasisahau kuosha mikono yao kwa kuangalia nembo ya Mheshimiwa Tulia. Asante sana.